Bwana, baada ya kimya cha muda mrefu, Darasa kama unaofahamu alikuwa amempotea kwa muda zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Hatimaye Darasa amerudi na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram video ambayo inamuonesha, I don't know pale pale inawezekana alikuwa ni location au sehemu gani, lakini ni video ambayo inaonekana kidogo alikuwa katika majukumu ya kimuziki zaidi. Niko na Esco, tunataka tuzungumze hii habari kutokana na imekuwa ni kubwa kwa sababu ni habari pana zaidi. Kama unaofahamu, Darasa alitengeneza historia lakini akaja akapotea, kukazuka tetesi kwamba anatumia dawa za kulevya na vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Esco?
Yes, ni kweli kama anavyosema Chris. Jana bwana Darasa kupitia ukurasa wake wa IG kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu alipost video. Nadhani pale alikuwa location kitu kama hicho yani. Nadhani kuna bonge moja la ngoma linakuja. Sasa unajua mimi jana muda mrefu nilikuwa niko busy kidogo na majukumu kidogo ya kujenga taifa. Sasa ilikuwa sijaona kama jamaa amepost. So kuingia katika pale Insta search nikakuta video yake imewekwa na baadhi ya watu na watu wengi walikuwa wamepongeza sana. Niliona comment moja ya sister kutokea anaitwa Ivan kitu kama hicho, yule ni presenter yule dada alipenda sana, yani aliongea kwa hisia kiasi cha kwamba mpaka akawa anatamani kulia the way alivyomwona Darasa amekuja na watu wengi sana, mastaa kibao. Mimi binafsi mara mwisho Chris tulizungumza kuhusu Darasa kwenye IG kama unakumbuka vizuri.
Yeah, kwenye IG live, yeah.
Kwa hiyo nadhani kidogo majibu au kidogo furaha ya mashabiki wake inaanza kurudi upya.
So kitu kizuri na nimependa kwa sababu ukipita kwenye ile post aliyoweka, kwanza kafuta post zote zilizokuwepo za mara ya kwanza. It's like anaanza maisha mapya na mambo mengine mapya yanaanza kutoka kwa Darasa. Nimependezwa kuona baadhi ya mastaa, na sio baadhi, naweza kusema asilimia kubwa ya mastaa wengi kutoka hapa 255 wameonyesha furaha na wamefurahishwa na kurejea kwa Darasa.
Yeah. Kabisa.
So ni kitu kizuri. Ukipita kwenye hiyo post utakuta comments nyingi sana za mastaa, umeona? Tutakuja kuwasoma baadaye baadhi ya mastaa ambao wameweka comment kwenye hiyo post. Labda Esco, unakumbuka tulizungumza kwenye IG kama ulivyosema historia ya Darasa.
Yeah.
Tulishawahi kuifanya. Tulikuwa tunajiuliza muda mrefu sana Darasa yuko wapi?
Yes.
Kimya, haonekani kwenye shughuli zozote zile za kisanaa. Kwenye muziki amepiga kimya, kupost alikuwa post kwenye account yake ya Instagram, and finally kaja kurudi. Unauzungumziaje ujio huu wa Darasa?
Unajua kwanza kabisa naweza nikasema hii itakuwa na faida kubwa sana kwake. Umeona, hatukujua kwa nini aliamua kukaa kimya kwa muda mrefu na vitu kama hivyo, lakini naona kabisa kama anaachia ngoma Darasa sasa hivi, anaachia na kichupa, atasumbua sana, lakini pia tutegemee kuona views nyingi kwa muda mfupi sana kwa Darasa, unajua zile, kwa sababu watu ndio watu wamemiss ladha yake, alikuwa na mashabiki ambao wapo. Kama unakumbuka Chris ulisema kuna watu walikuwa na comment, yani kwamba yeye post amepost miezi miwili iliyopita mitatu, lakini mpaka leo mashabiki wana comments kuona Darasa wako wapi, wanauliza. Lakini pia issue kubwa ambayo watu wamependa ni kuona Darasa iko na afya njema. Ukiangalia video yake pale ana furaha usoni, ameshine, amependeza, hajachakaa, kwa sababu ilikuwa story ni kwamba jamaa anatumia madawa ya kulevya vitu kama hivyo. Na unavyosema pia mastaa kibao wame comments pale, Dogo Janja alimposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, umeona. Kwa hiyo nadhani tasnia nzima yani ya muziki sasa iko inasubiria kuona Darasa anakuja na nini.
Ni kitu kizuri kwa sababu alitengeneza ushindani mkubwa sana. Darasa alikuja kufanya, ilifika time unajua Darasa alikuwa anashindana na watu wakubwa sana kama kina Diamond, watu walikuwa wanamlinganisha naye kwa sababu aliweza kusimamisha wasanii wengi sana kwa muda mfupi.
Jeshi la mtu mmoja. Yeah. Yeah. Alafu kuna rap.
Yeah, just imagine wimbo wa hip hop muziki ulikuwa ni wimbo mkubwa, ukapiga chini nyimbo nyingi sana, ukafanya vizuri, umeingia kwenye top 10 na kwenye chati mbalimbali za muziki umefanya vizuri sana.
Unaona kizaazaa. Hatari.
So yeah, ilikuwa anacheza nyimbo yake ile muziki, au sio?
Trace tulikuta ilikuwa inachezwa huko. Yeah.
So nadhani sasa amekuja na pengine sasa ile nguvu watu walikuwa wamemiss kwa muda mrefu na yale maswali watu walikuwa wakijiuliza alikuwa wapi Darasa kuhusiana na issue ya dawa za kulevya, itakuwa ni time ya kuijibu. Nadhani hata SNS vile vile tutajaribu kumtafuta tuone kama tutaweza tuzungumze naye, atuambie, atueleze alikuwa wapi na uvumi wa wote haya wakati anatokea kuhusiana na yeye kutumia dawa za kulevya alikuwa katika hali gani, au sio?
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, kweli. Yeah. Naomba nisome ambacho Darasa likiandika kwenye posti yake hiyo. Aliandika, kivuli changu ujanja wa kukimbia nitaanza wapi? Haya haya, kumekucha. Aliyeulizia mambo yako katikati. Tag rafiki zenu, waambie watu wetu kama tuko live kwenye mtandao. Kwa wale post hiyo caption na video kama hiyo hapo.
Lakini baadhi ya mastaa wamepita kwenye hiyo posti kama Vanessa Mdee ameandika my guy, alafu mikono fulani ya kunyosha kwamba yeye ana appreciate kurudi kwake.
Yeah.
Lakini Dogo Janja aka comment kaandika the real king. Barnaba Classic ameandika mzazi, lakini Wolper vile vile kaka comment, Chemical kapita naye kaka comment, Ray C, umeona. So unaweza kukuta ni idadi kubwa sana ya mastaa wamefurahishwa na kurejea kwa Darasa siku ya jana, kwa sababu sasa nadhani atakuja kujibu maswali ya watu wengi na ile ladha ambayo watu walikuwa wamemiss kwa muda mrefu Pengine inaweza ikarejea tena, kwa sababu kama ulivyoona hiyo post ni video fulani, inaonekana ilikuwa location I think, kwa sababu unaona yuko na jamaa ni wazima moto, sio jeshi la zima moto hilo.
Alafu sio bongo hii.
Yeah, pengine na sio bongo, watu nadhani sio bongo hiyo. So watu wanafikiri inawezekana ikawa ni video ama track mpya inakuja, au sio?
Okay. Chris, ulimuuliza Aba kipindi fulani hivi kuhusu Darasa, alikujibu nini?
Nilizungumza na Aba, kumbuka Aba aliniahidi akasema kwamba Chris, Darasa sio kwamba hayupo. Darasa yupo, ila amepiga kimya tu kwa sababu anataka kujipanga kurejea upya. Nikaja najiuliza kujipanga kupi, kwa sababu alikuwa anafanya vizuri.
Vipi?
Lakini kitu ambacho aliniahidi Aba, kwa wasiofahamu, Aba ni ndo producer ambaye ametengeneza hits nyingi sana za Darasa.
Yeah.
Unakumbuka kwa mfano ile nyimbo yake na Richard Mavoko, nyimbo nyingi sana, na baadhi ya nyimbo zingine nje ya Darasa kwenye industry zinafanya vizuri, zimetoka kwenye mikono yake Aba Process. So nilizungumza na Aba na Aba aliniahidi kwamba Darasa atarudi na anakuja kuachia kazi. So I think kile nilichoahidiwa ndio hichi nakiona, kwa sababu hata Aba naye vile vile ameposti hii posti ya Darasa siku ya jana kwenye account yake ya Instagram.
Yeah, na hakuna kitu kizuri kama Chris, watu au jamii ikiwa inasubiria kuona hivi Esco ataachia nini, unajua zile, au Chris ataachia nini, kwamba watu kuwa na hamu ya wanasubiria kuona kwamba Darasa ataachia nini, unajua zile. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana kwa jamaa, akiachia kichupa, wewe Chris utaona mwenyewe, utaniambia yani hizo views zake, lakini pia nahisi itakuwa ni moja kati ya ngoma kubwa sana, kwa sababu naamini uwezo wa Darasa sio wa kawaida, ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni wakati wake, lakini pia ni wakati sasa wa fans wa Darasa kuenjoy muziki mzuri.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho Darasa nadhani ana mtihani mkubwa sana ambao anatakiwa ushinde. Kwa sababu gani? Hapa kuna mambo makubwa mawili.
Yeah.
Kukaa kimya kwa muda mrefu, ukija kurejea, kama utatengeneza wimbo mkali, ukatengeneza track kali, basi utaendelea utafanya poa zaidi. Yani utatusua kuliko hata ilivyokuwa mwanzo.
Yeah. Ile mzee
Lakini akija akileta wimbo ambao utakuwa sio mzuri, watu wako sidhani kama wanaweza kaupokea kwa ukubwa kwa sababu walimiss Darasa, ila hataweza tena kuendelea ku maintain yule ukubwa wake.
Yeah, kweli kama akitoa ngoma ya kawaida, labda faida ambayo ataipata ni views, kwa sababu watu watakuwa na hamu kuona amefanya nini, ngoma yake ikoje, video yake ikoje. Lakini akitoa ngoma kali, umeona video kali, hii ni faida kubwa sana kwake, kwa sababu ukiangalia ngoma ya muziki ni ngoma ambayo ilikuwa kubwa, yani umeona kubwa sana. Kwa hiyo tunategemea kuona ujio mpya wa Darasa, na tuseke 100% kwamba utakuwa ni kubwa kama muziki, unajua zile, tuweze kuona, tusubirie tuone kwamba atakujaje, lakini pia tuone baada ya ngoma hii ambayo atatoa nini kitafuata. Yaani cha msingi ni kuangalia safari yake ya muziki kuanzia sasa itakuwaje safari yake, hivyo tu.
So mtazamaji wa SNS, unaweza ukashare vile vile mtazamo wako, kipi ulikimiss kwa Darasa, unachukuliaje ujio huu wa Darasa, kurejea tena kwa Darasa, na maswali ambayo yawezekana pengine ulikuwa unajiuliza kwa muda mrefu sana kuhusiana na jamaa kupotea kwa muda mrefu sana kwenye game, lakini vile vile kutoonekana kwenye matukio yoyote yale ambayo hata unajua watu imefika time hata wale washakunako wamekuwa wakijaribu hata kwenda kumfuata mpaka kwake, wamemkosa Darasa.
Wamemkosa, amekataa kabisa interview.
So Darasa amerudi, ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nadhani vile vile utakuwa na kitu cha kusema mwana SNS. Subscribe vile vile kwenye channel ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.